Viongozi wa kijiji cha Rukuba wilayani Musoma wamelalamikia ongezeko la matukio ya kuvamia na kupora wavuvi wa samaki na injini kwenye ziwa Victoria, ambapo wamesema kuanzia mwezi Januari hadi mwezi Mei mwaka huu injini za boti 43 zimeshaporwa. Akiongea na kiongozi wa kijiji cha Rukuba, mkuu wa wilaya ya Musoma Zelote Steven amesema matukio hayo ya uporaji yatakoma iwapo tu wananchi watashirikiana na jeshi la polisi pamoja na viongozi wa kijiji hicho ili kukomesha matukio ya uporaji ndani ya ziwa Victoria. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Emmanuel Amas kutoka kisiwa cha Rukuba, Musoma, Mara.
Kisiwa cha Rukuba mara kadhaa kimekuwa kikikumbwa na matatizo si haba. Safari hii matukio yanayoumiza vichwa wavuvi ni uporaji wa injini za boti, vifaa vya uvuvi pamoja na samaki. Viongozi wa kata ya Etaro na kijiji cha Rukuba wanaonyesha wazi kuwa msaada wa serikali ni muhimu katika kukabiliana na matukio hayo.
Mwingiliano wa ndugu zetu nchi jirani, hususan Kenya, wanaofanya kazi za uvuvi, wanapofika kwenye maeneo yetu kwa huko juu, tunasikia asilimia kubwa uhalifu unatokea. Wale wavuvi wanaporudi, wakifika unasikia wanaanza kutoa ripoti, tumenyang'anywa samaki, tumenyang'anywa injini. Sasa inakuwa ni vita kati ya wale ndugu zetu majirani zetu na hao wavuvi walioko kwenye maeneo yetu haya. Kuanzia Januari mpaka mwezi wa 4 zilikuwa zimeshanyang'anywa hapa injini karibia 43.
Au kusikia matukio majini huko. Wavuvi wanaenda mbali sana wakati mwingine. Uvuvi unajitokeza ambao matukio yanatokea hata hajulikani mtu ni wa wapi, au miili kujikuta tu inaokotwa bila kutambulika kutoka maeneo mengine.
Mkuu wa wilaya Musoma Zelote Steven amefika katika kisiwa cha Rukuba na kusisitiza umuhimu wa makundi yote katika jamii, wakiwemo wazee, viongozi wa dini na wananchi, washirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama katika kupambana na matukio ya uporaji kwa wavuvi.
Karibu karibu hii, au mtu anakuja tu tayari ametengeneza kiduku bila kujulikana ni nani. Hapana. Sasa ziko sehemu zingine watu wanasema wamejitangazia serikali yao, wana himaya yao, wana jamhuri yao. Sasa isiwe kwa Rukuba, haitawezekana. Mimi naamini tukishirikiana inawezekana. Tusiwakatishe wananchi tamaa, lakini na ushirikiano tuwashirikishe. Na uhakika wako wazee maarufu humu, wazee wa mila wapo, wanafahamu vizuri historia ya Rukuba. Msikubali hiyo historia ya Rukuba ikachafuliwa, tuwashirikishe viongozi. Nimesikia sasa hivi wako kuna dini huku, viongozi wa dini tuwashirikishe.
Ukaribishaji wa watu ambao hawajulikani katika kijiji cha Rukuba nao kapigwa marufuku kutokana na panda shuka ya vitendo vya uhalifu. Kutoka katika kisiwa cha Rukuba, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.